Kuijenga, unaona bana, timu inapambana vizuri, lakini matokeo yanakuwa magumu kupatikana. Unaona bana, tunajitahidi sisi wanachama, mashabiki tunajitokeza kwa wingi kusupport timu hapa na pale, unaona bana, kama unavyoona hivi tumeloana nini, unaona bana, kwa sababu ya timu, lakini wenyewe wachezaji wanashindwa kujua sisi mashabiki tunataka kitu gani, unaona bana. Na kitu chingine sasa hivi hamna kumtafuta mbaya, ila unasikia bana, sasa hivi tunachotakiwa sisi wana Yanga tutulie, tulie, tujenge timu yetu, kwa siku tutafurahi.
Mwenyekiti aondoke au
Unafikiri labda tatizo lilikuwa sehemu gani mpaka ikapelekea mmepoteza mchezo dhidi ya Kagera, lakini leo mmekuja mmepoteza dhidi ya Azam FC? Tatizo liko wapi?
Ni sehemu ya mchezo, lakini ni makosa madogo madogo, tutafanya mistake tunafungwa. Unaona bana, lakini kitu kingine sisi kama wanachama na mashabiki tunakuwa tuna wasiwasi na kaimu mwenyekiti aliyokuwepo amepita Boniface Mkwasa. Sisi kama mashabiki tukipendekeza aondoke kabisa pale katika benchi la ufundi akafanya shughuli zingine, tukimhitaji tutamwita. Hatuwezi tukajua, sisi tuna mambo mengi, unaona bana. Sasa kajua labda yeye ni chachu anasababisha bana timu kakosa ushindi. Sababu yeye anaitaka timu, unaona bana. Yeye anaitaka timu, sasa anatafanya filigisu zote ili makocha waonekane hawafai, yeye aonekane anafaa. Unaona bana. Kwa kifupi Mkwasa anatakiwa aondoke pale akafanya shughuli zingine, awaachie hawa makocha wapya wafanye kazi hii.
Msola aondoke. Brother, unasemaje?
Mimi kuhusu timu yangu Yanga kwanza, hii Yanga hii kwanza, Mkwasa inabidi kama kwenye benchi arudi. Yaani Mkwasa kama aondoke, yaani kwanza benchi la ufundi alifanye vizuri. Kwa sababu timu imesajili. Haiwezekani timu isajili wachezaji 6 wote watoke, alafu timu imekuja wachezaji wengine ama ndio linafanyika. Timu haimove, timu haiendi hata kidogo.
Sasa wewe unafikiri kosa sasa liko wapi na nini kifanyike?
Mwenyekiti anatuzingua. Atuachie timu yetu mwenyekiti.
Kingine ni marefa. Marefa mimi nisema ukweli. Huyu Hansi Mubena, kuna Hansi Mubena, kuna Bakari Mtulo. Ni moja kati ya marefa ambao siku zote anapoteza mechi za Yanga lazima kujitokeze utota. Ni marefa gani TFF kila siku anatupangia? Hamna marefa wengine. Brother, sikufichi. Yanga sasa hivi sijui ana mechi ngapi, lakini angalia marefa ambao wamecheza zile mechi. Ni marefa wale wale wanaojirudia siku zote. Kwa nini? Refa angalia kosa dogo aendane na linesman wake. Linesman wa pembeni anaonyesha sio faulo. Refa anawaambia bwana hii anatoa kadi nyekundu. Ni kwa nini? Ni vitu vingine tunataka tujue.
Mwenyekiti
TFF angalieni marefa mnaotupangia. Marefa mnaotupangia hawaipendi Yanga. Ni kwa nini?
Mwenyekiti
Unachelewa.
Mwambie bwana.
Mwenyekiti hawezi kwenda kuwafuata kule
Bwana ndugu yangu, hali iliyopo sasa hivi sasa sawa. Tumeshaamua wenyewe mashabiki kuja kucheza mpira sasa. Unaona sasa hivi mpira wa watoto wameshaushindwa. Tunakuja mechi ijayo tunacheza sisi wenyewe. Mwanangu anacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7.
Anacheza mwanangu. Kwa sababu tusiona sasa hivi utoto, wanatufanyia utoto wachezaji. Umeona? Viongozi wa TFF tumeona mchezo mnaocheza. Mchezo mnaocheza sasa hivi kutupongeza sisi wachezaji, mashabiki wa Yanga kututatiza. Umeona? Tunakuja leo sasa ngapi mwanangu? Leo sasa ngapi? Huu usiku mkubwa, lakini moja hapo kwa Yanga. Umeona mwanangu? Lakini mwisho siku TFF wanafanya mambo ya kitoto. Refa mmoja anacheza mechi 7. Eh? Yaani kila mechi ya Yanga sisi anacheza refa mmoja. Kwa gani wanafanyia? Eh? Kabisa mchezo wa SC ni ule ule. Viongozi wa Yanga kama mlioni hili tatizo. Kama mlioni tatizo, naomba mtuachie mpira wetu. Tuachie timu yetu. Mnashindwa timu hii.
Msindo Msola unafanya nini? Toka. Kama huwezi kwenda kuongea TFF kule kwenda kulia kule, una uongozi gani? Toka, hatukutaki.
Oya, si kama wana Yanga.
Kwa nini avunje
Oya, si kama wana Yanga.
Kwa nini avunje kamati?
Ngoja, sisi kama wana Yanga. Nasemaje TFF hii? TFF hii kama vipi, kama Simba, kama vipi wapewe ubingwa tujue moja. Kwa sababu TFF tunajua wote Simba, kama yule ni Simba damu damu. Familia yake wote, babake mpaka mamake. Wape salamu TFF. Waambie endelee hivyo kwa beba hao marefa hao wasenge hao.
Swali langu mimi moja kwa mwenyekiti Msola, kwa nini avunje kamati Benchi la ufundi kwa nini lilivunjwa?
ya benchi la ufundi?
Na haya matatizo yote ambayo sasa hivi yanaonekana Kwa Msola atuambie kwa nini amevunja kamati na kwa nini yupo kimya?
ni kwa Msola.
Kwa sababu hii mara pili inazidi kuumia washabiki, lazima tueleze hilo. Hilo ndo tatizo kubwa. Uchezaji wanacheza vizuri, lakini tatizo ni hilo.
Nasemaje kwamba huyu mwenyekiti hebu akae chini ajifikirie kwa nini anavunja kamati.
Huyu nani huyu Mkwasa huyu mpaka sasa hivi hatujui kitengo chake ni nini. Kila siku tunamuona anasimama simama pale, hana msaada wowote. Sisi ndio tunaoumia na timu. Kama vipi atuachie basi, tutafute mwenyekiti mwingine atoke basi. Kwa sababu tumemuona kabisa, tumeletewa kocha. Kocha ni mzuri yule. Kocha mpaka anapewa kadi ya njano. Maanake anapambania timu, anaumia. Lakini kuna kitu pale kwenye uongozi pale, wakae chini waangalie. Sisi tunaumia.
Nini kifanyike sasa?
Yaani natakiwa viongozi wakae, kama vipi wameshindwa kazi waziuzuru, hii sisi ndio tunaumia. Timu yetu iende mbele bwana.
Timu ina makundi hiyo, timu ina makundi.
Blaza, mimi naitwa Emmanuel Moshi Shimba au Msukuma, natokea maeneo ya Kigamboni. Mimi ninachosema timu yetu hii tunahujumiwa na viongozi wetu hapa hapa ndani ya klabu ya Yanga, tunanyanyaswa. Sisi ndo wananchi ndo tunaumia sisi, sio wao. Sisi tunawaajiri, sisi tunawalipa wao, tunawalipa sisi mishahara yetu. Tunatoa hela yetu mfukoni, tunachanga, tunasafiri kwa ajili ya timu. Sio wao. Wao ni matumbo yao, ikifika mwisho wa mwezi wanataka mshahara. Hela ikichelewa kulipwa wanajifanya kugomea timu. Kiongozi wanatakiwa watoke kama hapa, waende TFF wakalalamike. Refa kila siku achezeshe huyo huyo, refa huyo huyo.
Nana wabebe.
Timu kama TFF kama ya baba yake.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi mimi.
Dada hapo unasemaje?
Mimi nasema hivi, hakuna kupepesa macho. Haiwezekani Zahera kaiacha timu kwenye hali ngumu. Mkwasa kachukua timu imekaa sawa, siku mbili tatu ngozi nyeupe imeshuka. Leo hii mara nani sijui kamati sijui ni nini kitu gani. Hatutaki mwenyekiti, hatutaki kiukweli, tunaumia sisi. Sisi ndo wanachama, ndo wawekezaji wenyewe, matajiri wenyewe, tunaumia, tulipiwi hela zetu tunaleta. Huko aliko mwenyekiti wetu ajue kabisa tumechoka matokeo haya, hatuchoki. Sina mambo mengi, tumechoka.
Wanamuibia hela GSM.
Mimi naitwa Machongezi kutoka Mtwara. Maoni ya kwangu mimi jinsi nilivyoona, kwanza huyu Mkwasa inabidi aondolewe, jambo la kwanza. Kwa sababu maoni yangu naona huyu kama huyu hapa anatengeneza kikundi fulani hivi. Sisi mashabiki tunaumia, tunatoa pesa zetu, familia zetu tunaiacha hali ngumu. Kwa hiyo maoni ya kwangu mimi nahitaji huyu Mkwasa kwanza aondolewe.
Aondolewe kabisa katika benchi la ufundi pale.
Na GSM wanamuibia hela tu GSM.
Benchi la ufundi lote liondolewe.
Matokeo sio sababu ya kuyapokea vizuri. Mimi nimeyapokea vizuri, ila shida ni moja. Kufungwa timu ni jambo moja, kushinda ni jambo lingine, kusuruhu ni jambo lingine. Ila tunachokilalamika sisi viongozi wetu mamluki, kama kuna mdudu mtu, kama kuna kirusi chochote wakitoe mapema. Sisi mashabiki tuna moyo, tunavumilia, tunasapoti timu kila anapoenda vizuri tu. Na timu yoyote duniani bila mashabiki haiwezi kuwa timu. Endapo utakapovunja imani ya mashabiki, hawawezi kuongeza ile timu, hata GSM mwenyewe ataondoka. Huyo GSM wamezifuata Yanga na Simba kwa sababu zina mashabiki. Mashabiki ndio tunaingiza kipato pale. Haiwezekani refari anachezesha mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu tunafungwa. Viongozi wamekaa kimya wa Yanga. Sisi tunalalamikia marefari, tunawaona, na huyo huyo refari mmoja tunamjua anapokaa, yule nani?
Alafu Simba kwa nini
Huyu risasi anakaa Mbagala. Kemisa mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyo huyo mmoja. Tunaomba waangalie, kitanuka, kitanuka, tunavumilia. Uzalendo una mwanzo una mwisho. Hamna mshabiki yoyote yule wa Yanga anayelipiwa kiingilio hapa. Watu wanatumia hela zao. Hakuna mshabiki yoyote wa Yanga anayelipiwa hela kwenda Kagera, Bukoba. Ni hela za wanachama wenyewe, wanasupport timu zao kwa mapenzi. Tunataka timu ifungwe kihalali, sio kipumbavu pumbavu. Wakae makini waangalie, wataibomoa Yanga. Ile kamati walobomoa ya Mwenye Zahera ile, wametubomolea timu kwenye ile kamati walobomoa. Wangemtoa Mwenye Zahera wakaiacha ile timu, ile kamati, tungejua tunajenga. Unabomoa kila baada ya mwezi, mwezi mmoja na nusu unavunja kamati. Kuna nini kinachotakiwa? Na hatutangaziwe sisi. Hawaitwi wajumbe wa matawi kuambiwa chochote kinachoendelea ndani ya klabu, wanajichukulia maamuzi. Kuna nini?
Sasa wewe kama shabiki sasa, nini unaona tatizo liko wapi na nini kifanyike?
Tatizo ambalo lililopo ni virusi ndani ya Yanga. Wakae chini wamalize matatizo.
Nani hao tolewe?
Sisi hatutaki yoyote atolewe, ila mwenyekiti wa klabu ndo mwenyekiti wa klabu, ndo rais wa klabu, sawa? Lawama zote zinaenda kwake yeye. Yeye ndo anayejua wajumbe wake, ndo anajua wenye viti wake ndani ya Yanga. Akae makini, aangalie timu. Anasemwa ni Yanga, ni Simba, anasemwa semwa ni Simba. Sitaki kuliamini hilo, ila kwa vitendo vinavyotokea tutaenda kuaminishwa hivyo mbele ya safari. Na moto wa Yanga ukiwaka waga hauzimwi. Moto wa Yanga hauzimiki bro. Wakae chini waangalie.